Wananchi waliovamia hifadhi ya Mukhola iliyopo katika kata ya Mgori ndani ya halmashauri ya Singida wametakiwa kuondoka katika hifadhi hiyo, la sivyo watakamatwa na kuwekwa ndani kwa mujibu wa sheria. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti iliyoratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la Trees for the Future, Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskas Muragali ameagiza kukamatwa kwa wananchi hao walioharibu mazingira pamoja na kupelekea kukosekana kwa mvua.
Mazingira. Tumekuwa kwa sehemu kubwa sana tukiharibu mazingira yetu sisi wenyewe, lakini pia tumekuwa sisi ndio watu wa kwanza kulalamika hatupati mvua ya kutosha. Hapa tulipo kwenye msitu huu wa Mukhola, lakini watu wameenda kule wamejigaia mashamba, wanalima bila kuangalia athari zake, wanakata miti, wanalima mashamba, kwamba mtu yoyote haruhusiwi kulima katika msimu huu. Nimepata taarifa kwamba tayari wameanza kilimo kule juu. Naomba nirudie kuagiza hapa, wale wote waliokwenda kulima msimu huu wakamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Wanajulikana, tunawajua. Hatuwezi kuwa tunalinda misitu yetu wakati tunaachia watu wachache waweze kuharibu. Nafahamu kuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa chakula, tunahitaji tulime chakula, lakini hatuwezi kupata chakula kwa gharama ya mazingira.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Singida Elia Digha amesema kuwa wao kama viongozi hawatakuwa tayari kuona misitu ya mkoa wa Singida ikifyekwa na kusema kuwa kiongozi yoyote ambaye atajihusisha na uharibifu wa mazingira sheria haitamwacha kando.
Tusiruhusu eneo hili aina yeyote ya mtu, aina yeyote ya mtembea na shoka au fimbo wa kuharibu msitu. Naomba mkuu usimame imara kuhakikisha msitu unasalimika wote, na usalimike kwenye maeneo yote, haijalishi nani yumo ndani, haijalishi nani yumo ndani. Na kama kuna viongozi wamo ndani, naomba wao wa kwanza kuwajibishwa. Haiwezekani tukaharibu misitu tukiiona.
Mkurugenzi wa shirika la Trees for the Future Kheri Saidi amesema kuwa kwa sasa wanashirikiana na halmashauri hiyo ya Singida kuwajengea wananchi uwezo wa kupanda miti sanjari na kuwaboreshea mazingira ambayo kwa sasa yamekuwa si salama kwa kukosa hewa safi.
Mazingira yameharibiwa sana kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, kukata miti kwa ajili ya kulima na mambo mbalimbali. Sasa mwaka huu tumeamua kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Singida kama juhudi zetu za kuhamasisha wananchi kupanda miti kwa wingi ili waweze kurudishia ule uoto wa asili na hali ya hewa kurudi kama ilivyokuwa.
Licha ya tishio hilo la kukamatwa kwa waliovamia katika hifadhi hiyo ya msitu wa Mukhola, baadhi ya wananchi wa vijiji jirani na hifadhi hiyo wamelalamikia kitendo cha kuchukuliwa kwa maeneo hayo kwa ajili ya upandaji miti, wakidai kuwa maeneo hayo ni ya kwao tangu zamani.
Tumeshangaa sasa hivi watu wamepanda mpaka kwenye mashamba yetu, watu tayari wameshalima. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba hatuna haki katika Tanzania hii.
Tulishangaa kusikia mnaambiwa mteremke mkapande miti, na sisi hatukuwa na taarifa aina yoyote. Wanakijiji wanalalamika kwa sababu walikatiwa eneo hili na serikali.
Kwa mkoa wa Singida, shirika la Trees for the Future linafanya kazi katika halmashauri nne ambazo ni halmashauri ya Singida, halmashauri ya Iramba, halmashauri ya Ikungi na halmashauri ya Mkalama, kuijengea jamii uwezo wa kutunza mazingira sanjali na kuwa na usalama wa chakula kupitia kilimo. Kutoka hapa mkoani Singida, naitwa Hamis Hussein.
Mkuu wa shule ya kutwa ya wavulana na wasichana ya Amar iliyopo mtaa wa Njedengwa jijini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa elimu ya awali na msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka wa masomo wa 2022. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Amar Njedengwa jijini Dodoma na shule ya Aljebra iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika kila siku kuanzia Tarehe 1 Disemba 2021 mpaka Januari 2022 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0769899090 au 0746244075. Amar inamjenga mtoto kwa stadi za maisha na ubunifu katika nyanja mbalimbali.